Sina mashaka na kuniweka huru. Nina imani na wewe, ndio maana niko hapa. Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie. Nimechoka na kila aina ya njia mbaya, nimechoka kutegemea nguvu za giza, nimechoka kuwa mtumwa wa mabaya, nimechoka kuwa mtumwa wa uharibifu. Kuanzia leo ninataka uniponye, ninataka unifungue, ninataka unitofautishe, ninataka uniweke huru kwa jina la Yesu. Kila aina ya mabaya yaliyo ndani ya maisha yangu, yaliyo ndani ya afya yangu, yaliyo ndani ya familia yangu, yaliyo ndani ya mishipa yangu, ya kichwa changu, ya moyo wangu, ya mwili wangu, leo iniachie, iniachie, iniachie kila aina ya uharibifu leo hii niachie. Mwanzo 6 tuanzie 1 mpaka mstari ule wa 12.
Anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Soma kama mtu mwenye akili na mtu mwenye nguvu.
Anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ndiyo. Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa Mungu waliwaona hao wanadamu
wana wa Mungu waliwaona hao wanadamu ya kuwa ni wazuri,
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
waliochagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
na mwanadamu, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
kwa kuwa naye pia ni nyama. Sema amina.
Amina.
Wakati usoni pa nchi watu wameanza kuongezeka, ndipo na uovu ukazidi kuongezeka.
Amen.
Na kadri jambo linapoendelea kuwa kuzoeleka machoni pa watu, linaanza kuwa la kawaida, linaanza kuchukuliwa kama ni jambo la kawaida. Kadri uovu unapozidi kuongezeka katika jamii, inaanza kuwa ni sheria, ni jambo ambalo ni la kawaida. Watu hofu inapungua, wanaanza kuzoelea uovu kama ni maisha ambayo yamezoeleka, japo ni jambo ambalo itakiwa kuogopeka. Wakati uovu unazidi kuongezeka duniani, watu waliona ni kitu cha kawaida, hofu ilipungua, watu waliacha tena kuwa na hofu. Mungu alipoona hilo jambo akasema, kuanzia sasa sitashindana tena na mwanadamu,
Amen.
sitaacha tena, kwa sababu hao wanadamu ni nyama. Mungu alipoona uovu umeongezeka akasema, kuanzia sasa nimeacha kushindana na watu, kwa sababu mimi ndio niliowaumba, mimi ndio niliowafanya, lakini hao watu niliowaumba wameacha kufuata kanuni zangu na sheria zangu, wanafuata kanuni zao, wanafuata vile ambavyo wao wanaona wako sawa, na amezoelea dhambi.
Yes. Amen.
Ni sawa sawa na siku hivi unaona mtu kutenda dhambi imekuwa ni jambo la fasheni, limekuwa ni jambo la kawaida. Watu wamejisahau, wanaona kana kwamba hapa duniani wataishi maisha ya milele, kana kwamba hawatakufa.
Japo anashuhudia watu wakifa kila kuitwapo leo, lakini japo anashuhudia kila kuitwapo leo jamii inapungua, watu wanaondoka, lakini bado watu hawajifunzi. Mungu akasema na Nuhu, akamwambia Nuhu, umepata neema kwangu, umepata kibali kwangu, hebu zungumza na watu hawa, uwaambie hii tabia mimi imenichosha, siipendi tena, siifurahii tena.
Amen.
Nuhu akaanza kusema na watu, akaanza kuambia watu kwamba jamani, kuna shida itajitokeza, kuna gharika, kuna maafa yatajitokeza, hebu tubadilike. Mungu ameniambia, amenipa ufunuo, amenipa maono kwamba nitengeneze safina kwa ajili ya kuokoa watu, ili yeyote atakayeingia ndani ya safina apate kupona, asiwe sehemu atakaoangamia. Lakini watu hawakusikia, lakini watu hawakusikiliza, lakini watu walipuuza. Walimuona kama Nuhu ni kichaa, walimuona kama Nuhu hana akili, walimuona kama Nuhu amechanganyikiwa. Kama hivi ambavyo leo hii inavyotakiwa au inavyofanya kazi. Kuna watu wanapohubiri habari za Mungu wanakuona kama umekosa kazi ya kufanya. Wanasema naye ni nani? Anaongea nini? Nuhu anawaambia jamani, kuna gharika itajitokeza, kuna tatizo, watu tubadilike, tuache mabaya, tuache uovu, tuache dhambi, tuache uovu, tubadilike. Kuna kikongo hapa duniani. Mungu ameliona hilo, lakini pamoja na hilo ameleta msaada. Ameniambia niunde chombo ambacho hicho chombo kitawasaidia wale watakaosikia sauti yangu. Lakini watu hawakumsikiliza Nuhu, watu walimpuuza Nuhu, kama ambavyo leo hii watu wanapuuza. Leo ni rahisi unapoambia watu habari za kidunia kwamba hapa kutakuwa na singeli, ni rahisi watu kusogea, lakini unapoambia habari za Mungu watu wanakaa pembeni, wanasema hapana, hayatuhusu, kwa sababu uovu umezidi duniani. Lakini leo nimekutangazia, nimekuja kukuambia habari za Mungu aliye hai, nimekuambia habari za Yesu, kwamba Yesu ni safina, Yesu ni wokovu. Ukiwa kwa Yesu utakuwa salama. Uovu unaotembea duniani hautakuwa sehemu ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ya haleluya. Chukua mic. Ndio anasemaje?
Akasema, nao Wanefili walikuwako duniani.
Anasema nao manefili walikuwepo duniani.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti wanadamu
wakazaa nao.
wakazaa nao.
Hao ndio waliokuwa.
Leo naona watu hawana mipaka, watu wamebeba uharibifu, haangalii ni nani ni nani, wala hajihurumii, haoni kwamba hao wanayofanya yatakuja kumletea mabaya baadaye, yataleta shida kwenye familia, yataleta shida kwenye uzao wake, yataleta shida kwenye afya yake.
Ndio. Amina. Ndio.
Watu tena saizi hawajali, hawaogopi.
Yes.
Watu siku hizi hawaogopi dhambi.
Amen.
Watu siku hizi wanaogopa mvua, hawaogopi dhambi. Watu siku hizi wana uwezo kukimbia mvua, lakini hawezi kukimbia uovu. Na kutangazia jioni ya leo, lazima Mungu ahusike juu ya maisha yako. Lazima Mungu aponye maisha yako. Lazima Mungu aokoe maisha yako. Lazima Mungu aokoe ufahamu wako. Lazima Mungu aokoe roho yako. Lazima Mungu aokoe nafsi yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu leo mtaponywa, kuna watu leo mtabadilishwa, kuna watu leo mtaokolewa, kuna watu leo mtafunguliwa, kuna watu leo mtabadilishwa, kuna watu leo mtatofautishwa. Hautakuwa vile ambavyo ulikuwa, hautakuwa vile ulivyozoelewa. Mungu anaenda kufanya njia pasipo na njia. Mungu anaenda Yesu. Hautatoka nyumbani na mabaya kwa jina la Yesu. Kila aina ya mabaya utayaachia hapa hapa. Kila aina ya uovu utawaachia hapa hapa. Kila aina ya vifungo utaviachia hapa hapa. Mradi ukubali kubadilika, mradi ukubali kumwamini Kristo, mradi ukubali kumfuata Kristo. Yeye ndio safina ya leo, yeye ndio wokovu wako, yeye ndio ukombozi wako, yeye ndio afya yako, yeye ndio uzima wako, yeye ndio furaha yako, yeye ndio ushindi wako. Kama neno wasema fire. Haleluya. Anasemaje? 6.
Anasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Anasema Bwana akaghairi, akahuzunika moyo.
akahuzunika moyo. Bwana akasema,
Leo mambo ambayo yanatembea kwenye dunia tulionao, ulimwengu tulionao, Mungu anakasirika, anahuzunika moyo, anaona kuna shida, anaona mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu tulionao, anaona tabia ulionayo, anaona uovu unaofanya sirini ambao binadamu ulionao hakuoni, lakini Mungu anakuona.
Amen. Ndio.
Anaona mabaya ambao watu wanayatenda, wako tayari kuua familia zao, kuua uzao wao, kuua watoto zao kwa ajili ya mali.
Ndio. Amen. Ndio.
Mungu anaona hiyo mali na kikomo, hiyo mali na mwisho, lakini wewe utapata shida baadaye. Amua kuokoa maisha yako, amua kuokoa roho yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Akasemaje?
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege. Ndio namba 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
ndio.
Wewe unayenisikiliza siku ya leo, umepata neema machoni pa Bwana. Mungu anaenda kufanya njia kwenye maisha yako. Mungu anaenda kufanya makao. Hautakuwa hivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kubadilisha hatima yako, anaenda kubadilisha maisha yako. Haijalishi umeteseka na magonjwa, haijalishi umeteseka na uchawi, haijalishi umeteseka na uganga, Mungu anaenda kukukomboa leo. Mungu anaenda kuponya leo. Mungu anaenda kukuinua leo. Hautakuwa vile ulivyo. Anaenda kubadilisha siku ya leo. Kama ni anyosha mkono, sema fire. Mstari wa 12 anasemaje?
Mstari wa 12 anasema, Mungu akaiona dunia
Anasema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili
na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
amejiharibia njia yake duniani.
Amen.
Hapa tunapoishi, kila mmoja na siri yake, kila mmoja na mfumo wa maisha yake, kila mmoja na mambo ambayo anafanya sirini, ambao mwingine anafikiri kama mtu haoni, Mungu haoni.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kwambie tu ukweli, mtu wa Kigamboni, Vijibweni, Mungu anakuona, Mungu anakutazama.
Ndio. Yes. Ndio.
Amua leo kubadilika, amua leo kuwa mpya, amua leo kuchange. Haya maisha unayoishi ni mafupi,
Oh!
hautakaa milele hapa duniani.
Amina.
Hapa duniani unapita.
Amina.
Kuna mtu anasema nina dini yangu.
Ndio.
Dini yako haijakusaidia, na ndio maana kuja kuangalia una dini yako lakini bado tabia zako ni chafu.
Ndio. Ndio. Amina.
Una dini yako lakini bado mienendo yako ni mibaya.
Amina.
Una dini yako lakini bado njia zako haziko sawa. Na kutangazia leo habari za wokovu. Leo muamini Kristo abadilishe maisha yako. Muamini Kristo abadilishe afya yako. Sema amina. Alimuona kila binadamu njia yake imeharibika.
Ndio. Amen.
Watu siku hizi wameharibika, kila mmoja anafuata ya kwake.
Yes. Ndio.
Ziko njia ambazo machoni pako unaziona ziko sawa, lakini mbele za Mungu haziko sawa.
Yes. Ndio.
Ziko njia ambazo unazitumia kwenye biashara zako,
Hey. Ndio.
Fanya leo unajiona uko sawa.
Ndio.
Kuna mambo unayafanya siri na hakuna anayekuona.
Amina.
Unapofukia ilizi nyumbani kwako unafikiria hakuna anayekuona.
Amina.
Unapofukia paka nyumbani kwako unafikiria hakuna anayekuona.
Ndio.
Mungu anakasirika, naumia.
Amina.
Anasema mwanadamu niliyemfanya mimi mwenyewe anaanza kuabudu miungu mingine.
Ndio. Yes.
Ameniacha mimi Mungu, ameghairi njia zake, anafuata njia mbaya zisizofaa.
Ndio. Ndio. Amina.
Mungu anasema akakasirika, akaumia, akamwambia Nuhu, tengeneza safina.
Yes. Ndio. Ndio.
Na leo safina iko mahali hapa, safina iko mahali hapa, safina iko mahali hapa. Atakayeifuata safina, atakayeishi safina, hata kama alikuwa anaumwa leo atapona. Hata kama alikuwa dhaifu leo atapokea nguvu. Hata kama alikuwa amerogwa leo atapata kushinda. Kama nielewa, sema amina. Sema amina. Unaweza ukafanya vitu ukajua hakuna anayekuona, lakini sikiza vizuri, Mungu anaona.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Acha kutegemea njia za kiganga, acha kutegemea njia za kishirikina, zina hatari.
Amina. Yes. Ndio.
Nikupa ushuhuda mmoja.
Amen.
Baba mmoja miaka 3 iliyopita alienda kwa mganga kienyeji.
Ndio. Yes.
Mganga kienyeji akampa dawa, akamwambia fukia nyumbani kwako pande zote za nyumba na kwenye mlango unapoingilia.
Amen. Amina.
Alipofukia ile dawa, baadaye mtoto akaweuka kawa chizi.
Ndio.
Baba anahangaika, kwa nini mtoto wangu ni chizi? Anaenda huku na kule, kwa nini mtoto wangu ni chizi? Siku moja kaja akaniambia, Apostle, mwanangu sielewi amechizika.
Ndio.
Nikamwambia nisikilize, kuna jambo lilifanya kwenye ardhi yako, lile jambo ndio limegeuka kuwa kikwazo kwa familia yako.
Amina. Yes. Ndio.
Njia uliyoitumia sio njia ya kimungu, umetumia njia ya uharibifu.
Ndio.
Huo uharibifu umekuja kwa familia yako, walikupa dawa mbaya, imekuletea shida. Hakuna faida kwa waganga, hakuna faida kwa wasoma nyota. Faida ni kukimbilia kwa Yesu aliye hai. Faida ni Bwana, faida ni wokovu, faida ni wokovu. Sema amina. Akaniambia ni kweli. Mke wake akasema ni kweli mtumishi unachosema. Mimi nilimwambia usiku huwa silali kwa sababu ya dawa. Kuna watu huwa mlali usiku kwenye manyumba yenu, lakini leo nimeletea wokovu.
Ndio.
Baada ya ile kongamano mtakuwa mnalala usingizi mzuri, mtakuwa mnaota ndoto nzuri, kwa maana Mungu ameleta wokovu kwenu.
Amina.
Kuna watu mnaendesha biashara kwa njia ya kiganga. Hizo ni njia za uharibifu, ni njia za watu ambao wamekosa ufahamu wa kiungu.
Ndio. Yes.
Leo nataka nikuletee ufahamu wa kimungu, njia iliyo sahihi ya biashara yako. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Mwokozi, njoo kwa Jehova.
Ndio.
Hizo dawa zina kikomo. Utakuwa mtumwa wa waganga mpaka lini?
Yes.
Utakuwa mtumwa wa ushirikina mpaka lini?
Ndio.
Utakuwa mtumwa wa kuoga dawa hizo mpaka lini?
Yes.
Hebu leo njoo kwenye wokovu. Wokovu ni bure.
Yes.
Kanisani tunaombea bure.
Ndio.
Hakuna masharti ya kiganga, hakuna masharti ya kutembea kifua wazi, kutembea uchi, kuoga njia panda. Kwa Yesu hakuna. Sema amen. Sema amina. Utakuwa mtumwa wa uganga mpaka lini?
Yes. Ndio.
Kuna mtu naumwa, unaenda kwa mganga wa kienyeji, na Mungu alisema usitumie njia zingine, njia za uharibifu Mungu hazitaki.
Eh. Ndio. Yes.
Anasema usiabudu miungu mingine bali mimi.
Ndio.
Wewe unaona unaumwa, njoo tukuombee Na mambo yaendi, sumbua watumishi wa Mungu, waambie mimi mambo yaendi, tutafunga na kukuombea kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amina.
Leo wakati najiandaa kuja hapa kwenye ibada, jamaa mmoja ametoka, yupo Kilimanjaro, akapiga simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nipo Kilimanjaro, mimi niko ofisini, ni keshia ofisini, lakini hapo ofisini kuna vita, watu wanafanya uganga, watu wanaloga.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Anasema mtumishi, nimeona kwenye mtandao, nimekufuatilia na kuomba uniombee.
Yes. Amina.
Nikasema ndo najiandaa kwenda ibadani.
Amina.
Akasema naomba niombee.
Amina.
Nikaomba naye asubuhi.
Ndio.
Wakati nimeomba naye, nimesema amina, ameendelea kazi zake ofisini.
Amina. Yes. Amen.
Na kujiandaa kuja hapa muda saa 10, anapiga simu anasema, mtumishi, mambo yaliyotokea ni ajabu.
Amina. Yes.
Kumbe maadui tunaweza tukaishi nao bila kujua.
Yes.
Anasema mimi nilikuwa na amani na wafanyakazi wenzangu, lakini leo nimejiona kwa macho yangu wale ambao wanafanya kazi na mimi, kumbe kuna mambo wananifanyia, wamekuja kuropoka wenyewe.
Amina. Amen. Yes. Amina.
Na wewe maadui zako watalopoka kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina upone. Mungu hajawahi kushindwa. Mkono wa Mungu hauzuiliwi na uchawi, hauzuiliwi na uganga, hauzuiliwi na kafara za ng'ombe, hauzuiliwi na kafara za mbuzi. Mungu anaponya, Mungu anabariki, Mungu anainua, Mungu anabariki. Kibao siku hizi kimegeuka. Watu wa Mungu wanaobarikiwa ni watu wa Mungu, wanaoinuka ni watu wa Mungu. Ushirikina umepita na wakati. Njoo tukuombee, njoo tukuombee.
Amina.
Hizo njia ulizonazo zinaharibu mahusiano yako na Mungu, zinaharibu kibali chako, zinaharibu mahusiano yako, zinaharibu afya yako. Utaua familia yako kwa ujinga, utakilipa.
Ndio.
Hata leo ukifurahia, nimeenda kwa mganga, nimefurahi, mambo yanaenda, kuna siku utalipa, kuna siku utalipa.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Yes.
Kila njia ya uharibifu ina matokeo yake.
Ndio.
Kila njia iliyo njema ina matokeo yake. Kila jambo unalofanya lina matokeo yake. Na leo nakwambia, hakuna watu wamemkimbilia Mungu wakabaki kama walivyo. Nimeshuhudia Mungu akiponya watu.
Ndio. Amina.
Nimeshuhudia Mungu akiinua watu.
Ndio. Ndio.
Nimeshuhudia Mungu akiwabadilisha watu. Nisikilize vizuri.
Amina.
Inawezekana uko hapo umekata tamaa, umevunjika moyo, unasema haiwezekani.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo mimi nakwambia inawezekana kwa jina la Yesu. Yale ambayo kwako hakuwezekana leo yatawezekana. Yale yalikuwa yaendi leo yataanza kuenda. Acha kwenda kutegemea njia za uharibifu. Acha kwenda kushikilia njia za kiganga. Unaharibu uhusiano wako na Mungu.
Amina.
Kuna watu mko hapa mnasikia sauti hii hapo ulipo ulali usingizi.
Ndio. Amina. Ndio.
Kwa akili ya kawaida ilizi unatembea nao mfukoni.
Yes.
Ilizi inaweza kusaidia maisha yako.
Hapana.
Ilizi isaidie maisha yako.
Hapana.
Kuna watu lazima tufike hatua tujifikirie kwamba hizi tabia nilizo nazo zinampendeza Mungu, ni njia za kimungu, ni mfumo wa kimungu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ifike hatua lazima watu tubadilike.
Yes.
Mungu alikuleta duniani ili muabudu yeye, usiabudu waganga kienyeji.
Amina. Amina. Amina.
Unapoenda kwa ganga kienyeji, unaenda kujisalimisha kwa shetani, unaenda kumfanya shetani awe kinga yako, na hakuna jambo shetani alifanye kwako lisiwe na malipizo.
Amina. Amina. Ndio. Yes. Amina.
Umiza maisha yako baadaye.
Amina.
Kuna watu wanaishi maisha ya ajabu, lakini wana hela.
Ndio. Amen.
Wanaishi maisha ya mateso, lakini wana hela, kwa sababu njia walizozitumia kupata hela sio njia za kimungu.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Leo nimekuletea habari za Mungu. Hata kama una vitu vya kiganga nyumbani, lete. Hata kama una vitu vya kiganga nyumbani kwako, lete.
Ndio.
Una vitu vya kishirikina, lete.
Amina.
Njoo hapa tukupatie nguvu za Mungu.
Yes.
Njoo hapa tukupatie uwezo wa kimungu.
Ndio.
Njoo hapa tukuinue. Njoo hapa tukuonyeshe Mungu alivyo. Usiteseke na magonjwa wakati Mungu yupo.
Ndio.
Usiteseke na mateso wakati Mungu yupo.
Yes.
Kuna watu wako nyumbani muda huu wanasema mimi pale siendi.
Ndio. Yes.
Uumwe wewe, uteseke wewe, usilale wewe, usingize, afu unasema uende. Una matatizo. Mama mmoja ni mganga wa kienyeji,
Ndio.
anatumia uganga wake wa kienyeji, aliona elewi.
Yes.
Mama yake mmoja yupo Iringa, akamwambia unahangaika, Dar es Salaam kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Eric, amewahi kunisaidia, nenda nakupa namba.
Amen. Amina.
Yule mama akaja pale kanisani, akasema mtumishi, nimechoka na uganga.
Amen. Ndio.
Nikamwambia umechoka na uganga? Akasema ndio. Nikamwambia una uganga? Akasema ndio, ninao. Nina vibuyu, nina matunguli, nina vifaa vya kiganga.
Yes. Ndio. Ndio.
Watu wananitishia, wanasema nikiviacha nitakufa, nikiviacha mambo yangu yataharibiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Nikamwambia achana na watu haya, wanasema wao, hebu vilete hapa.
Yes.
Yuko mwanaume zaidi ya uganga, yuko mwanaume zaidi ya uchawi.
Amina.
Akaleta vitu vyake vya uganga, tukavichoma moto.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo yuko vizuri, mpaka leo ana amani zote, ana furaha zote, ana nguvu zote. Kwa sababu gani? Yupo Mungu anayetenda makubwa.
Hey.
Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimeanza huduma hapa.
Ndio.
Hapo nipo karibu tu hapo.
Ndio.
Naanza huduma hata nakuja kuniwangia. Wengine nakuja kuroga live.
Ndio.
Wanasema hutakaa.
Amen.
Nikasema mmekutana na kisiki.
Amen.
Nyinyi ndio hamtakaa.
Amina.
Kuna wengine wanakimbia najiona. Wanakimbizana.
Eh.
Kwa nini? Hakuna nguvu iliyo juu ya nguvu ya Mungu, haipo.
Amina, amina, amina.
Hakuna mamlaka iliyo juu ya mamlaka ya Mungu, haipo.
Yes.
Hakuna tawala iliyo juu ya utawala wa Mungu, haipo. Okoa maisha yako leo. Amua leo kubadilika.
Amina.
Utaishi na uovu mpaka lini? Utaishi na mateso ya ushirikina mpaka lini?
Hey.
Utaishi na uovu wa kiganga mpaka lini?
Ndio.
Utafanya umalaya mpaka lini?
Amina.
Hebu njoo kwa Mungu.
Amina, amina.
Hebu njoo upumzishwe. Hebu njoo ufurahishwe. Hebu njoo uinuliwe. Hebu njoo ubarikiwe. Hebu njoo upige hatua. Hebu njoo upokee ulinzi bure. Sema amen.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Leo utaponywa kwa jina la Yesu. Waliokuroga leo watakuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umekuja ni dhaifu, utapokea nguvu kwa jina la Yesu. Umekuja na umasikini, leo utaondoka hapa na ufahamu wa utajiri. Utaondoka hapa na upako. Utaondoka hapa na nguvu. Utaondoka hapa na uweza. Hautakimbizwa tena kwenye ndoto. Sema fire. Sema amen. Sema amen. Weka zindiko la Yesu kwenye nyumba yako. Weka zindiko la Yesu kwenye biashara yako. Hiyo njia ya uharibifu haina faida.
Amina.
Weka.
Pepo waliona Yesu wako salama. Safina iko hapa, wokovu uko hapa, wokovu umekuja hapa.
Jesus.
Mgonjwa nyumbani mlete.
Amen.
Una mtu aeleweki mlete.
Amina.
Uponyaji ndani ya siku 5.
Yes.
Hakuna ambaye atabaki kama alivyo.
Ndio.
Hakuna ambaye atabaki kama alivyo.
Amina, amina, amina.
Sema amina.
Amina.
Kikubwa tu tukubali kubadili njia zetu.
Yes.
Tukubali kubadilika.
Amina.
Hebu jiulize, hizo tabia unazozifanya umepata faida gani?
Ndio. Hapana.
Nini kwako kimeongezeka? Umepata faida gani zaidi ya majuto?
Jesus.
Kuna vitu vingine unavifanya vinakutesa, vinaharibu maisha yako.
Ndio. Amina.
Hiyo mambo unayoyafanya, nini faida yake?
Ndio. Hakuna.
Ni hasara.
Amina.
Ni hasara.
Amina.
Ni hasara.
Amina.
Leo utaonekana ni mjanja, utaonekana uko vizuri, utaonekana una akili, utaonekana una ufahamu, ni mjanja kuzidi wengine. Lakini sikiza nikwambie, kwa Mungu hakuna mjanja. Mjanja ni yule aliye na Mungu. Mjanja ni yule anayejua kweli. Mjanja ni yule ambaye amebadilisha njia zake. Huyo ndio mjanja peke yake.
Ndio.
Hakuna mjanja zaidi ya Mungu.
Amina.
Hebu sogea hapa karibu.
Yes.
Simama hapo ulipo.
Ndio.
Wakati tunaendelea maombi kwenye viwanja pale vya Kimbunga,
Ndio.
yule baba alitoka baharini bila kujitambua, akajikuta amefika kwenye uwanja.
Yes. Ndio.
Tukampigia mama yake, tukamtafuta mama yake kutoka. Amini Yesu wanaponywa.
Jesus.
Nyosha mkono wako juu.
Jesus.
Jiachilie kwa Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Ninakushukuru.
ninakushukuru.
Asante Bwana Yesu. Sina mashaka na kuniweka huru. Nina imani na wewe. Ndio maana niko hapa. Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie. Nimechoka na kila aina ya njia mbaya. Nimechoka kutegemea nguvu za giza. Nimechoka kuwa mtumwa wa mabaya. Nimechoka kuwa mtumwa wa uharibifu. Kuanzia leo ninataka uniponye, ninataka unifungue, ninataka unitofautishe, ninataka uniweke huru kwa jina la Yesu. Kila aina ya mabaya yaliyo ndani ya maisha yangu, yaliyo ndani ya afya yangu, yaliyo ndani ya familia yangu, yaliyo ndani ya mishipa yangu, ya kichwa changu, ya moyo wangu, ya mwili wangu, leo iniachie, iniachie, iniachie.